Naam, karibu katika kipindi cha Nuru ya Kiswahili, kipindi ambacho kinaangazia masuala mbalimbali yanayohusu lugha uipendayo ya Kiswahili na kaka Aladi Jelis.
Naam, mtazamaji wa Lwakari TV, tunakukaribisha tena katika kipindi chetu cha Kiswahili ambapo tunazungumzia tu masuala ambayo yanahusu Kiswahili. Mimi ni kaka Jelis Aladi na kama kawaida niko na mtaalamu wa Kiswahili na mtaalamu wetu ni kaka Wafula Wafula ambaye ni mwalimu na pia ameviandika vitabu kadhaa ikiwemo Kwa Mwanangu, Giza la Muda, Mama Amerudi, Majuto ya Mwasi na Joto la Moyo. Hivyo vitabu ambavyo ukienda kwenye maduka mbalimbali humu nchini utaweza kuvipata na utaweza kusoma ili uweze kupata ujuzi mwingi zaidi. Naam, kaka Wafula, hujambo tena?
Salama, nashukuru.
Naam, karibu tena katika kipindi chetu.
Naam. Asante ndugu yangu, asante. Waswahili husema mwanadamu hakatai mwito, lakini hukatai tuwalo iwapo halina maslahi naye.
Naam. Kweli.
Naam.
Naam, karibu tena kwa ajili ya mazungumzo yetu ya siku ya leo.
Ndio.
Na leo tutazungumzia aina ya mashairi. Kwa sababu katika kipindi kilichoisha tulizungumzia arudhi za ushairi.
Naam. Naam.
Naam, leo tunaangazia aina za mashairi.
Nashukuru ndugu yangu, maana katika sanaa ya ushairi jinsi tulivyosema pale awali, nilivyosema siku katika kipindi kilichotangulia kwamba mashairi hutokana na mtindo ambao mwandishi ameuchukua, jinsi ya kuandika mashairi na mtindo wake. Na tunapoangalia mashairi haya huja katika hali mbili. Jambo la kwanza tunaposema shairi, kuna hali ya kwanza ni kimshororo. Tunaposema kimshororo pale tuna hasa hapa hatuangalii, hii huwa si aina, hii huwa ni bahari. Hii huwa ni bahari ya mashairi. Lakini kuna mbinu nyingine ambayo huitwa kimtindo. Tunasema ni kimtindo. Kimtindo sasa hapa ni tunasema ni aina. Hasa hapa unaposema kimtindo hutegemea mwandishi ametumia mtindo gani kuandika mashairi yake, ametumia taratibu gani, amefuata, pengine amepanga vile mizani yake vipi, ametumia mizani gani, ametumia mishororo ipi, ametumia pengine aina gani ya masuala ya kujibizana, ndio huitwa kimtindo.
Naam. Naam. Kweli. Naam.
Kwa hiyo tunaposema kuhusu bahari ya mashairi, hapa tunaposema kimshororo huwa tunaangalia idadi ya mishororo, idadi ya mishororo kwenye kila ubeti.
Naam. Naam. Naam.
Unakumbuka tulivyosema kwamba katika kipindi cha awali kwamba ubeti ni kama aya katika lugha ya nathari, na ile aya huwa inaundwa na sentensi.
Kweli. Kweli.
Sasa unaposema idadi ya mishororo kwenye kila ubeti ndio hukupatia kitu kinachoitwa bahari ya mashairi.
Naam.
Kwa mfano, kuna shairi ambalo mwandishi anaandika akitumia mshororo mmoja tu, mmoja tu.
Mmoja, naam. Naam.
Mwanangu nakwambia sauti yangu sikia. Mshororo umeisha. Njiani unapotembea watu wake sikiliza. Mshororo mwingine peke yake.
Kweli.
Duniani hadaa ulimwengu shujaa. Mshororo peke yake.
Kweli.
Sasa pale hiyo shairi aina hilo huitwa tathmina. Shairi kama hilo huitwa tathmina. Shairi ambalo lina mshororo mmoja kwenye ubeti.
Naam.
Hilo huitwa, bila kujali kwamba pengine lina vipande vingapi, bora ni mshororo mmoja.
Tatu. Bora ni mshororo mmoja tu.
Ni kama unaposoma kitabu, unaposoma kitabu cha hadithi, unapata kwamba mwandishi ameandika aya moja na hiyo aya ni sentensi moja.
Kweli.
Sio?
Kweli.
Sasa hiyo ndio huitwa tathmina. Kisha kuna shairi ambalo huwa na mishororo mingapi? Miwili kwenye ubeti.
Ubeti.
Hilo huitwa tathnia. Huitwa tathnia.
Tathmini.
Hilo huitwa tathnia.
Kweli.
Kwa hapa pale kwa sababu ni mshororo miwili peke yake kwenye ubeti mmoja.
Ubeti kwenye ubeti mmoja, naam.
Kisha kuna mashairi ambayo angalau yamezoeleka, huitwa mashairi ya tathlitha. Tathlitha ni mashairi ambayo huwa na mishororo mingapi?
Naam.
Mitatu kila ubeti.
Mitatu katika kila ubeti. Naam.
Lakini waandishi wengi, wewe ukiwa umeona jua, na hata pengine hata mpiga kamera pia ana mazoea, anapata kucheza ule wimbo kwamba huyu pengine George, siku hizi watu wanapenda nyimbo za mapenzi mapenzi sijui nini nini, na wanaandika mishororo minne kwenye kila ubeti.
Naam. Naam. Kweli. Sana.
Sasa ile ndio huitwa tarbia.
Mara nyingi ndio nimesema inatumika sana.
Haya ndio mashairi ambayo hutumika sana tarbia.
Sana waandishi wengi. Ni waandishi wachache tu, hasa wale waandishi waliobobea. Nashukuru Mungu mimi si mbobevu, lakini siku moja nitabobea. Nitakuwa mbobevu. Haya ndio kuitwa mashairi yanaitwa tarbia.
Tarbia.
Haya ni mashairi ambayo huwa na beti mishororo minne kwenye kila ubeti. Na huwa haijalishi kwamba beti nne ndio, lakini vipande vingapi, vipande si hoja. Mradi ni idadi ya mishororo.
Nyororo.
Kisha kuna mishororo mitano huitwa tahmisa. Huitwa tahmisa. Mishororo ambayo huwa ni mwandishi ameandika mishororo mitano katika kila ubeti ambao huitwa tahmisa.
Katika kila ubeti. Naam.
Kisha kuna nyingine, kuna mishororo sita. Kuna mishororo sita huitwa tasdisa.
Naam.
Tasdisa.
Naam.
Hiyo ni mishororo sita kila ubeti, idadi ya mishororo.
Sita katika kila ubeti. Naam. Naam.
Kisha wengine huandika mishororo saba huitwa tasbisa. Kisha kuna mishororo minane. Kuna mishororo minane.
Naam.
Na utagundua kama vitabu ambavyo vimeandikwa na kuna Profesa Mulokozi, na ukiangalia pia diwani ya mashairi ambayo ile ambayo inaitwa Bahari Mashairi ambayo iliandikwa na marehemu ule nguli wa fasihi ya Kiswahili anaitwa Shaban Robert.
Naam. Naam. Shaban, naam.
Anaandika mishororo mashairi ambayo ni mishororo minane. Sawa? Pale huitwa unane
Naam. Naam.
au themania.
Themania.
Naam. Ni themania. Anatoa neno themanini katika lugha ya Kiarabu ni themania au ni unane.
Eha. Ndio sasa. Naam. Unane.
Kisha kuna mishororo tisa. Kutegemea na, unajua hii kazi kutegemea na ujuzi wa mtu.
Naam.
Sawa bwana?
Naam.
Kuna mtu ukimwambia akujengee nyumba ya msonga na kujengea rais. Mwambie akujengee nyumba ya mgongo tembo, hajengi.
Naam.
Ni kama kwambia fundi wa paa kujenga paa la nyumba, mpe akuundie meza, hawezi.
Naam. Hawezi.
Chukua yule fundi wa meza kuunda kitanda, mwambie bwana naomba unitengenezee hii paa ya nyumba yangu, hawezi.
Hawezi kabisa.
Kila mtaalamu na ujuzi wake.
Na ujuzi wake. Ya.
Ndio maana nakwambia bwana, anakuambia kwamba kutembea kwingi ndio kuona mengi.
Ukujua.
Sijui unasemaje, ni kutembea kwingi kuona mengi ama kuishi kwingi?
Kuishi kwingi kuona mengi.
Wewe unasemaje? Hey.
Kakati ya kutembea kwingi ndio na kuona mengi,
Kwingi na kuona mengi na kuishi kwingi kuona mengi.
kutembea kwingi.
Kutembea kwingi.
Sababu unaweza kuishi uko tu hapo.
Ehe. Uko hapo hapo kijijini.
Hapo hapo tu kijijini.
Hujatembea.
Umezaliwa pale kijijini, umeoa pale kijijini,
Lakini bado utaona mengi.
unakufa pale kijijini. Unajua hapo.
Unanikumbusha kauli ya babu yangu kuniambia kwamba mwana anayekaa nyumbani hudhani mamae ndiye mpishi bora.
Naam. Naam.
Anapokanyaga nje duniani hujua lo, kumbe nje kuna
Kuna wapishi. Sasa kutembea kwingi ndio kuona mengi.
mengi. Sawa.
Naam.
Kisha kuna basi ushairi wa mishororo tisa, mishororo 10, mishororo 9.
Naam.
Unaona? Na wewe mara nyingi shairi la mishororo 9 unapoangalia kwamba ule mpangilio ambao huwa huitwa tasi 9.
Tasi tisa.
Kisha kuna mshororo 10, mshororo 10 huitwa ukumi. Hivyo tu. Haya ndio baadhi ya mashairi ambayo mimi Wafula nimewahi kumbana nayo kulingana na idadi.
Nayo.
Ukiangalia Profesa Wamitila.
Naam.
Profesa Wamitila ni mmoja wa wataalamu wazuri sana katika poetry, katika ushairi.
Kweli.
Na wao wanapoandika huangalia mambo kama haya. Kwa hiyo unaposema kuhusu bahari ya mashairi, unaangalia kuhusu idadi ya mishururu kwenye kila ubeti, bila kujali idadi ya vina, idadi ya vipande, mengi yanayozungumziwa.
Naam.
Idadi ya mishururu inakupatia kujua bahari ya mashairi.
Naam, kuntu kabisa. Leo hii tunashukuru sana kaka Wafula Wafula katika majadiliano yako ambayo tumeweza kuzungumzia aina ya mashairi.
Naam.
Mtazamaji wetu huyu amekuwa kaka Wafula Wafula ambaye ni mtaalamu na mwalimu wa lugha ya Kiswahili. Naam. Ni katika kipindi ambacho tunaendelea kufunza mengi au kujifunza mengi kuhusu Kiswahili. Na mtazamaji, nashukuru sana, huyo amekuwa Bwana Wafula Wafula ambaye ameweza kuangazia bahari za shairi. Kwa hivyo katika kipindi ambacho kinakuja tutaweza kuangalia aina ya mashairi Ambayo yanapatikana katika Kiswahili ili tuweze kujifunza mengi na tuweze kufahamu mengi. Naam, hii ni televisheni ya Lwakari TV. Tutakuomba kwamba uendelee kusubscribe, uendelee kutazama na tutajifunza mengi kuhusu Kiswahili. Ni mimi kaka Aladi Jelis, hadi katika kipindi kinachokuja. Kwa heri.
Naam, hicho kimekuwa kipindi cha Nuru ya Lugha ya Kiswahili ambacho kimeangazia masuala mbalimbali ya Kiswahili. Jiunge nasi tena wakati ujao ambapo tutaangazia masuala mengi ya Kiswahili. Naye kaka Jelis Aladi.